Masanja Television.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV, mimi naitwa 16OG. Bado tupo kwenye moja kati ya event kubwa sana ya wanawake na sio nyingine ni Malkia wa Nguvu. Nimekutana na Malkia wa Nguvu hapa. Mambo vipi?
Popo, inakuwaje?
Mzima.
Mzima.
Kwa upande wako wewe 2019 sasa kwenye event ya Malkia wa Nguvu umeipokeaje na umejipangaje?
Siwezi kusema nimejipangaje because it's all okay, iko sawa. Tuko ndani ya Clouds Media na sisi ndo waandaaji wenyewe. Kwa hiyo ni kuandalia nyinyi watazamaji na mtu ambaye ana ari ya kufanya kazi kwamba Malkia Nguvu ipo na kila mtu anatakiwa apige kazi so that achukue tuzo ya Malkia Nguvu. Yaani lengo zima ni wale wanawake ambao wamefanya kazi kwa mwaka mzima, sasa hivi ndio wakati wao wa kupewa zile tuzo ili wa inspire wengine mwaka kesho wachukue tuzo.
Nani designer wako wa leo? Naona juu mpaka chini umependeza. Nani designer wako wa leo?
Mtani ndo amenidesignia my suit, nywele from Wiferi and makeup by Lavi.
Mwaka 2019 nani malkia wako wa nguvu kwa upande wako wewe hasa? Na kwa nini?
Mimi mwenyewe jamani ndo malkia wangu wa nguvu, kwa sababu naona nina ile njaa, umeelewa?
Kwa nini?
I wanna get there. Umeona, ukiacha utangazaji, nina biashara zangu za Miss Rocks Weaving ambayo ni Wiferi. So najikuta mimi sasa ni malkia wa nguvu, hata kama basi huko ambako natakiwa nifike sitofika, lakini nitafika. Kwa najikuta mimi mwenyewe ni malkia wa nguvu. Ukiangalia ile miaka 5 iliyopita na sasa hivi, I have my own thing, which means mimi ni malkia wa nguvu still.
Ukiacha kwa upande wako wewe, umesema kwamba wewe peke yako ndo malkia wa nguvu. Nje ya kwako wewe mwenyewe, nani malkia wa nguvu kwa upande wako?
Malkia wangu wa nguvu tena huyo. Malkia wangu wa nguvu ni yule anayefanya kazi na kuchapa kazi vizuri. That is ndo malkia wangu wa nguvu. Umeona, malkia wa nguvu ni wale wanawake wote ambao wanafanya kazi. Malkia wangu wote. Yaani nikimwona mwanamke tu anafanya kazi, yani yuko pa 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 pa, huyo malkia wangu wa nguvu.
Mwaka huu hapa umejipangaje sasa kwenye tasnia yako ya utangazaji pia, na umekuwa ni mtu ambaye unafanya burudani sasa kwenye burudani entertainment kiujumla. Umejipangaje kumkomboa mtu yote kwa upande wa entertainment kiburudani, au ulishawahi kumkomboa mtu unajivunia, au maybe una mpango wowote wa kumkomboa malkia yote wa nguvu sasa kwenye upande wa burudani?
Yeah, na mpango huo sasa kusema kwamba watakuwepo hapo, but kwa yoyote ile ambaye anataka kujifunza utangazaji na ni mwanamke, then yuko free kuja kuniona, umeona? Kwa hiyo sasa kusema kwamba labda nina sehemu nitafungua, no, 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 no. It's a free world. If anyone wants to come for my advice, anakaribisha. Any malkia wa nguvu anakaribisha for me too.
Yes, malkia wa nguvu, ukiacha miaka ya nyuma ilivyoandaliwa na mpaka hivi sasa, umejifunza nini kutoka miaka ya nyuma mpaka sasa?
Ni kwamba lazima tufanye kazi kwa bidii. Natamani siku moja na mimi nipewe tuzo kufanya kazi kwa bidii, niwe malkia wa nguvu. So inani inspire a lot.
Masanja Television. We do gospel.